Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Musa Sam, natoka Dodoma.
Unatoka Dodoma.
Bahi. Bahi.
Unatoka Bai.
Dodoma ya Bahi.
Ndio.
Mwaka jana mwezi wa 6 mke wangu alienda Arusha kwenye kongamano.
Alikuja Arusha kwenye kongamano. Tulipokuwa Arusha. Ndio.
Aliandika maombi 12.
Aha.
Alifanikiwa moja.
Ndio.
Alifungwa kizazi.
Alikuwa amefungwa kizazi. Mke wako alipokuja
Mke wangu alipokuja Arusha maombi 12 akafanikiwa moja, akabeba ujauzito.
aliandika nini? Piga Yesu makofi. Alikuwa amefungwa kizazi kwa muda gani?
Alifungwa kwa mwaka mzima
Alikuwa hawezi kupata mtoto. Nani alimfunga?
hakupata mtoto. Sijajua.
Hujajua.
Alikuwa anabeba ujauzito, akienda hospitalini akipima mimba inaonekana, akienda mimba haionekani, inapotea.
Inapotea. Sasa nini kimetokea?
Alipokuja kubeba ujauzito mimba ilikaa miezi 10.
Aha.
Siku ya kuumwa uchungu walipima manesi, njia ikuonekana. Pima nipime, njia ionekane, ikabidi apasuliwe.
Ndio.
Niliitwa nikaweka saini nikiwa na mama mkwe wangu.
Ndio.
Mtoto alitoka, mtoto akiwa hapumui wala hemi.
Mtoto hapumui?
Wala hemi.
Yaani kama amekufa.
Ndo maana yake.
Oh. Ai. Haya, tuambie.
Majibu yaliyotoka, nikaitwa nikamwambia mtoto sio mzima.
Ukaambiwa sio mzima.
Sio mzima. Ikabidi nikaomba manesi nimuone mwanangu, akanikataza.
Wakakukataza.
Walinikataza, nikaingia kwa lazima
Uliingia kwa lazima.
ndani.
Aha.
Nikachukua mafuta ya upako nilikuwa nayo. Mwaka jana mwezi wa 11 ulipokuja Dodoma ndo niliyapata mafuta.
Ulichukua mafuta.
Nilichukua mafuta nikampaka.
Kwa ukayachukua. Mtoto aliyekufa.
Mtoto alipiga chafya na kuanza kulia.
Hallelujah. Na wewe pokea ufufuo in Jesus name.
Receive resurrection in Jesus' name.
Pokea ufufuo kwenye uchumi wako.
Resurrection on your finances.
Pokea ufufuo kwenye ndoa yako.
Receive resurrection in your marriage.
Pokea ufufuo kwenye kazi yako.
Receive resurrection in your work.
Kwa jina.
Ndo majibu yaliyotoka hapo.
Akapiga chafya akaamka.
Akaamka akaanza kulia.
Aha.
Daktari aliyempasua mke wangu akaitwa.
Akaitwa.
Na wengi tu walikuwa wameshatoka nje, akaanza kuitana pale, wanauliza nini kimetokea?
Walijua mtoto amekufa.
Muulize babake.
Wanasema muulize ambao ndio wewe.
Babake ndo mimi hapa.
Aha.
Akaniuliza umempa nini?
Madaktari.
Nikamwambia nilikuwa na mafuta ya Mwamposa nimempaka mwanangu.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Basi kuna nesi mmoja akasema huyu mtoto mleeni kama yai na umpeleke kwa Mwamposa akaombewe.
Mleeni kama nesi akasema hivyo. Yuko wapi mtoto sasa?
Yo, mke wangu njoo.
Mwambie hani njoo.
Hani njoo.
Nimefurahi sana mtume.
Mume wako anasema ulikuja Arusha
Ndio mtume.
na ulikuwa upati mtoto.
Ndio mtume, yaani kama nikibeba mimba ikifika miezi miwili inatoka mtume.
Inatoka.
Inatoka.
Kwa hiyo ulipokuja Arusha ukaandika upate mtoto.
Mtoto ndio mtume.
Nini kikatokea? Ukabeba mimba ya huyo.
Mungu akanijibu, nikabeba mimba ikafika miezi 10. Baadaye nikaumwa uchungu, kupima madaktari akasema wewe huwezi ukajifungua maana ndio mtume.
Njia haifunguki.
Maana mapigo ya mtoto hatuyaoni.
Mapigo yalikuwa hayaonekani.
Ndio mtume.
Ikabidi wafanyeje?
Ikabidi wakahakikisha kwenye ultrasound. Kweli nikaenda kuhakikishwa, akasema una mume wako, nikasema ndio, na nani na mama. Basi waite watie saini. Uko tayari?
Watie saini.
Ndio mtume.
Aha.
Basi wakatia saini. Baada ya kutia saini nikapelekwa kwenye kichumba cha nani cha operation.
Ndio.
Baada ya wakaniambia muombe Mungu basi, lakini usijali sana. Chochote kitakachotokea mshukuru tu Mungu. Nikasema haina shida. Basi mtume ndo nikafanyia operation. Baada ya hapo nikazima. Kweli nilivyokuja kuzinduka, mamangu akaniambia, mwanangu, mtoto huyu hapa, lakini alikaa lisali moja mtume.
Ukazima.
Lisali moja mtoto hali.
Akasema mtoto huyu hapa, lakini
Alikaa lisali moja.
hali.
Hali wala
Madaktari wakasemaje?
Madaktari wakasema hakuna mtoto.
Wakasema hakuna mtoto.
Ndio mtume. Wakamfunika lile nani lao la kijani.
Kwamba huyu Hivi akifunika la kijani maana yake nini?
ndio mtume.
Kafanya nini? Kwa mujibu wa taarifa ya madaktari, mtoto alikuwa amefanya nini?
According to the doctor's report, the child was dead.
Basi mama akasema kwa kweli mwanangu, mshukuru Mungu wa Mwamposa. Huyu mtoto hapo ndo nimezinduka sasa ananiambia.
Kwa hiyo ulikuwa hujui kinachoendelea?
Nilikuwa sijui mtume, maana silikuwa nimefanyia operation.
Akasemaje mama yako?
Akasema mwanangu, umejifungua tarehe 5 mwezi wa 5. Jitahidi, yani ukishaanza kujiona tu nafuu, nendeni mkatoe shuhuda. Isingekuwa Mungu wa Mwamposa au mafuta ya upako mwanangu, mtoto alikuwa hayupo au wewe haupo.
Wala mtoto hayupo.
Au mimi sipo mtume. Mtume, chupa ilipasuka toka tarehe 1. Na mwaga damu mtume Mpaka tarehe 5 mtume, kama vile maini ya ng'ombe mtume.
mpaka tarehe 5.
Kasema nini jamani, au mimba imeharibika? Basi lakini hii yote ni Mungu mwenyewe mtume, uzembe wangu.
Uzembe.
Mume wangu alipofika mimba miezi 9 aliniambia mke wangu nenda kawe, mbona tarehe zinazidi? Nikasema mimi nitazaa bwana, kwani bila Mwamposa siwezi nikazaa.
Wakasema
Nikasema Uzembe wangu.
ulikuwa ni uzembe wako unasema.
Akasema shika ndio, nikamwambia bwana mimi nitazaa. Sasa nashangaa miezi inaenda. Ikafika tarehe 1 usiku nimeamka, matonge yanatoka damu. Nikasema huyu baba Jem, najuta mwanzo si bora ningeenda, mbona mimba yangu imeharibika? Akasema uzembe wako, endelea kujiunganisha kwenye maombi. Basi nikawa najiunganisha, nikasema Mungu, kama walinipangia kuzaa nitazaa. Basi hivyo hivyo mpaka toka tarehe 1 mpaka tarehe 5 mtume ndio nafanyia operation. Yaani njia hakuna mtume hata serusi. Mimba miezi 10.
Mimba miezi 10.
Miezi 10 mtume, njia hakuna hata kidogo. Mpaka manesi anasema wewe.
Brother, madaktari wakasema umefanyaje? Wakakuuliza umefanyaje fanyaje?
Nikasema nimempaka mafuta ya Mwamposa.
Na mtoto akapiga
chafya afu akalia.
Hallelujah. Ukisoma kwenye Biblia, sehemu nyingi ambao mtu amefufuliwa huwa anapiga chafya.
When you read in the Bible, many places where a person is resurrected, They would sneeze.
Sema amen. Anapiga chafya.
They usually sneeze and they wake up.
Alafu anaamka. Kwa lugha nyingine, huyu mtoto amefufuliwa.
In other words, This child is resurrected.
Hiyo ndio lugha nyepesi.
That is a simple language.
Kama madaktari walimfunika shuka lao, ilikuwa tayari wamesaini mtoto huyo hayupo duniani.
As doctors had covered him, The child was already gone. It was not in the world.
Ndio maana walikuwa wanashangaa.
And that is why they were shocked.
Wanaambia akili yetu imekataa kwamba mtoto yuko hai.
Our mind could not understand.
Wewe umempaka nini?
What have you done?
Ndio maana hata nesi anasema, mtoto huyu mumpeleke mkamshukuru Mungu.
That is why a nurse said, this child you need to go and give thanks to God.
Na hapa tutamshukuru Mungu kwa ajili yake na kumbariki.
We'll give thanks on behalf and bless them.
Umefurahi brother? Mkaamua kufungasha safari kuja huku
Jana nimekuja, nimelala hapa na mke wangu.
na mke wako. Haya, mlete mtoto. Anaitwa nani? Jina?
Jina Mwamposa nataka tugee wewe mwenye hatujampa bado.
Bado hajampa. Hallelujah. Hallelujah. Ni baraka lakini.
It's a blessing.
Kwa jina ni wa kiume wa kike?
Wa kike.
Wa kike.
Ndio mtume.
Glory to God. Haya, njoo. Hallelujah. Ni baraka. Nakubariki.
Father, I bless your children.
Kuweka wakfu katika jina la Yesu.
Set your part in the name of Jesus.
Mikononi mwa Mungu.
In the hands of God.
Utakuwa kimo na hekima.
You grow in wisdom and stature, pleasing God and people.
Kupendeza Mungu na wanadamu. Jina lako utaitwa Mercy.
You will be called Mercy.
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 Maana yake rehema za Mungu.
It means mercies of God.
Mercy.
Mercy, a child that is blessed.
Mtoto uliyebarikiwa. Utatembea na neema.
You'll walk in grace.
Na utakuwa kimo na hekima.
You grow in wisdom and stature, pleasing God and people.
Ukimpendeza Mungu na wanadamu. Nuru yako itang'aa.
And your star will shine.
Na utakuwa mkuu mbele za watu.
You'll be great for people.
In Jesus' name. Pigia Yesu makofi.
Pokeeni baraka na nyinyi. Toa mtoto. Shika mtoto. Ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unafanya nini? Achia maisha yake na usimchezee tena. Funga kinywa, ondoka. Neema iwe juu yako na uzao wako umebarikiwa. Mikono ya giza haitagusa maisha yako tena. Amen. Hallelujah.